Bana, malizika katika uwanja iona Simba wakitupwa nje ya mashindano ya CRDB Federation Cup dhidi ya Singida Black Queen. Jinsi ambavyo mwalimu Fadlu aliweza kuingia siku ya leo, tumeona mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake cha kwanza na tumeona pia matokeo ambayo amepata katika kipindi cha kwanza. Wapi ambapo Fadlu Davids alifeli, lakini wapi ambapo David Ouma alifaulu kwa kiasi kikubwa na kuweza kwenda kupata magoli katika kipindi cha kwanza.
Wow, bana kwanza mimi nikushukuru kuwepo hapa ndugu yangu na kuona uko Arusha unapambana. Lakini leo bwana Kevin Robinson upo hapa. Uje Dar es Salaam, uje lini mjini kwanza?
Nitakuja mwaka huu uishi.
Utakuja mwaka huu? Nakubali. Bana sawa, umeuliza swali zuri. Of course Simba hawajabadilisha sana kikosi, zaidi ni mafullback wao wawili, Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe leo hawakuanza, ameanza Nouma pamoja na David Kameta Duchu. Na kwangu nafikiri kitu ambacho pengine kimewakosti Simba pia ni katika maeneo hayo ya Duchu pamoja na Valentin Nouma. Of course nimeona Nouma leo overlapping yake haikuwa na faida zaidi, hata pasi zake, cross zake za mwisho nyingi hazikuwa na faida zaidi. Na kuna wakati pia alikuwa na delaying, wakati akipigiwa pass zile penetration pass anachelewa sekunde kadhaa anakuta mpira umetoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale ndipo ambapo utaanza kuona quality ya Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe bado inaendelea kuishi ndani ya Msimbazi na ni ngumu sana kuibiti hiyo quality kwa wachezaji waliopo. David Kameta Duchu kuna muda anapaswa kupiga cross, yeye anarudisha pasi nyuma. Kuna muda anapaswa kuingia ndani, yeye ndo kwanza anawaza kutoa labda kutoa mipira pasi nyuma na mambo kama hayo. So to me nafikiri leo wachezaji hawa wawili ambao ni mention hawakutumika. Usiwezi kusema kwamba walikuwa na fatigue. Ni wachezaji ambao pengine ndio leo walipaswa ku add extra energy kwa sababu hawajatumika katika mechi nyingi, lakini wameshindwa kuonyesha hicho, na ndio utaona namna ambavyo Fadlu anapaswa kupitisha panga kuona namna gani atapata quality ya kuweza kulingana na Shomari Kapombe, ya kulingana na Zimbwe Junior. Lakini Abdulrazak Hamza to me nafikiri hayuko sawa sasa hivi, kwa sababu mara baada ya kukosa ile mechi ya RS Berkane pale Berkane, mara baada ya kuugua na Simba akapoteza mechi, hakurudi kwenye ubora wake, na hata ukiona namna ambavyo leo alikuwa anacheza alikuwa too slow, yani pasi nyingi hazifiki, lakini pia yeye na Che Fondoh Malone alikuwa anapiga pasi nyingi za nyuma, wakasababisha madhara ambayo goli la kwanza pia makosa yalifanyika, anafungwa Musa Pinpin Kamara, pia naye alikuwa kwenye makosa pia, leo hakuwa katika game nzuri, na hata goli la pili pia ni makosa ambayo yalifanyika pia, Pinpin Kamara na mabeki wake walishindwa kuorganize, pamoja na kiungo pia leo walikuwa wako down, na of course hii yote inasababishwa na Fadlu kutokuwa na quality, the same quality wa first 11 na wale wanaotokea sub, kwa maana hawalingani ubora. Wale wanaoanza of course anawategemea na anawaamini kwa asilimia 100 na ndio wamewapa matokeo, lakini hawa wanaotokea bench wengi wao huwa hawaendi kumpa kitu cha ziada. Ndio maana unaona leo Simba wameshindwa kuhimili vishindo, unafungwa na Singida Black Stars goli 3, kitu ambacho katika historia ya mpira kwa Simba haikuwahi kutokea. Yaani kufungwa na Black Stars hii ni kitu kingine, lakini mimi siwalaumu Simba. Nitalaumu namna ambavyo Simba waliomba pia wapewe wasogezewe muda kuelekea hii mechi. Unajua mimi ni friji bovu na nafuatilia vitu vingi vya ndani. Simba waliwaandikia bodi ya ligi na TFF, hii ni ya TFF hii, ya shirikisho hii.
Yes. Yes.
Bana tunaomba sisi tumetoka kucheza na kwanza Simba walicheza back to back 4 games. Yani ndani ya siku 10 Simba amecheza mechi takriban 4. Imagine how it is possible. Yaani wamecheza na Mashujaa, wakacheza na JKT, wamecheza na Pamba, wamecheza na KMC na zote wamesikiwa hizo points 12.
KMC.
Wametoka hapo wakaenda Berkane, kule wamepumzika siku 4, siku ya 5 wakacheza mechi. Wametoka kule wakaenda kucheza fainali. Ile fainali ndio matokeo ya hii mechi ya leo. Kwa maana namna ambavyo walitumia nishati yao ya mwisho, energy, kwa maana walikuwa wanajua wanachukua lile kombe, na of course uliona namna ambavyo wachezaji walikuwa na determination, fighting spirit, jihadness na kila kitu, walikuwa wanataka kombe, lakini mwisho wa siku walikosa kutokana na makosa ya waamuzi na mipango na mambo mengi mengi ambayo yalitokea uwanjani. Lakini mimi nilisema kama inawezekana kule kule Zanzibar nilikuwa nahojiwa na waandishi wa habari kama ambavyo unanihoji kwamba Simba they need to rest, yani wanahitaji wiki moja, almost one week ya kupumzika.
Yeah.
Lakini tazama, mnyama anatoka pale Zanzibar anatua Forodhani pale bandarini, anapumzika, na ile sio kupumzika, alifanya refresher, kwa maana alienda kwa ajili ya kuingia kwenye barafu na nini, kurefresh mwili. Siku inayofuata ni siku ya mechi. Imagine how it is possible. Na wakaenda wakasikiwa point 3 mbele ya Singida Black Stars. Wanatoka pale hawa Simba Sports Club wanatumia kusafiri hadi Arusha kwa sababu hapa hamna airport. Wanatoka Arusha na kwa basi wanafika hapa. Jana Simba hawajafanya mazoezi kwenye uwanja, Walifanya mazoezi asubuhi huko, jana walikuwa wanakuja ku catch feelings ya uwanja, lakini mwisho wa siku leo walivyocheza uwanjani ni kama timu ambayo haikufanya warm up, timu ambayo haikufanya mazoezi ya kutosha na vitu kama hivyo. Sasa utawalaumu vipi timu ambayo imetoka kucheza back to back mechi za kutosha ndani ya muda mfupi namna hiyo? So kwangu sina cha kuwalaumu, na leo wamecheza, lakini mwisho wa siku makosa machache yametokea, tumeyaona kwa baadhi ya wachezaji na wanahitaji kufanya reshuffle.
Tunaamini kwamba Simba wana ile quality ya kikosi, yani ile availability of good players kuanzia ndani ya kiwanja wale wachezaji 11. Kama Fadlu akiangalia katika eneo la bench lake anakosa watu wa kwenda kubadilisha game, kwa sababu siku leo umeongelea mbavu zote mbili, Valentin Nouma pamoja na Duchu ambao wamepewa nafasi wameshindwa kwenda kuperform katika ile level ambayo wana Simba wengi wamezoea, wakimwona Zimbwe, akimwona pamoja na Shomari Kapombe. Sema kwamba Simba wana safari ndefu pia katika dirisha kubwa la usajili kuongeza quality, lakini pia kusecure quality ambazo zipo katika first 11.
Ya. Kabisa, ya swali zuri. Ukiangalia Jean Charles huwa amechoka, hakuna mtu wa kwenda kumtoa kwa ajili ya kupumzika kwenda kuingia, na unaona na leo mchezaji pekee ambaye alikuwa kwenye ubora wake, mchezaji ambaye alikuwa na nishati na upambanaji ni Joshua Mutale. Na watu wanauliza kwa nini Joshua Mutale hajachoka. Nimeposti kwenye page yangu nikasema wachezaji wa Simba almost first 11 karibia 8 hadi 9 wamechoka sana. Leo wako unga. Yani nilitumia neno unga ili watu waelewe zaidi, kwa sababu kuna watu wanakaa mitandaoni hawajui cha kuongea. Yaani mtu ameshiba zake huko Makukuru ana comment anatukana, anashindwa kuelewa ni mpira. Wachezaji wanatumia damu bro, kama sisi.
Nao binadamu
Hebu nao ni binadamu wanachoka. Just imagine. Hebu wewe niambie, wewe labda ulikuwa unafanya mazoezi ya gym ukaacha ghafla. Siku ukirudi inakuwaje?
maumivu makali sana.
Makali sana, sio? Sasa wachezaji pia ni binadamu, wanachoka pia, wametumika sana, wamejaribu kupambania makombe yote, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Na quality hiyo ukiniuliza sasa, mimi ndo hapo tutakuja. Of course Simba wanahitaji kupunguza wachezaji. Huna haja ya kuwa na mtu kama Ateba nje, Mukwala yuko ndani anamaliza dakika 90 amechoka, ameshindwa kufanya vitu ambavyo vinahitajika uwanjani. Huna haja ya kuwa na mtu kama Balua nje, huko ndani kule watu wameshachoka, watu hamna kitu ambacho wanafanya. Huna haja ya kuwa na mtu kama Deborah Fernandes Okejepha, halafu huku Ngoma yuko unga. Bro, Ngoma alikuwa unga. Yaani kuanzia kipindi cha kwanza dakika 15 Ngoma kudeserve. Na leo Ngoma kadiri muda ulivyokuwa unaendelea nilikuwa naona kadi nyekundu. Naendelea kurespect uwezo wa refa Ahmed Arajiga, alikuwa na clear vitu vingi sana uwanjani. Yaani una muda unaona kabisa huyu mtu anaenda kulamba umeme, lakini jamaa anaambia cool cool cool, wanaondoka. Kwa hiyo tumii naamini Simba anahitaji kupitisha panga na maeneo ya kupitisha. Of course sioni kama kuna haja ya kubaki na Leonel Ateba. Mimi kwangu ndio ilikuwa choice ya kwanza kuwa na Leonel Ateba ndani ya Simba kwa sababu alikuwa anaonyesha vitu ambavyo striker anapaswa kuwa navyo, hasa namba 9, lakini hafungi magoli, hana consistency katika uchezaji wake, hafungi magoli back to back, na pia hasaidii timu pale ambapo kuna uhitaji. On top of that, lazima Okejepha aangalie maisha mengine. Kama kuna kilimo cha parachichi akalime, kama kuna kuvua dagaa akavue. Arusha una shughuli gani nyingine? Kuchimba madini pale Mererani.
Utalii pia.
Utalii. Utalii utampa sifa sana utalii. Utalii si raha kabisa. Aende kwenye maandaki bwana Okejepha akachimbe madini. Yule Mnigeria hajawasaidia Simba.
Unaamini kwamba Okejepha ana quality ya kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba?
Hana. Amepewa kaka, kwa sababu mwanzo kabla Kagoma hajawaka pamoja na Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anacheza Debora Fernandes Mavambo na Augustine Okejepha. Kitu gani kilipelekea mpaka wale jamaa wakatolewa moja kwa moja kwenye mfumo? Sababu uliona hata alivyotoka juzi, alivyotolewa kadi nyekundu. Nani Kagoma, Jean Charles Ahoua akashuka chini.
Kagoma.
Mabadiliko yaliyofanyika, kocha akaanza kufanya mabadiliko tactical subs, yani ya kifundi, yani ya kilazima. Okejepha hajapewa nafasi. Kwa hiyo sio mchezaji wa kutumainiwa, sio mchezaji wa kuaminiwa. Kwa hiyo Simba pia they need number 10. Wanahitaji flexibility player katika eneo la namba 10. Mimi Jean Charles Ahoua huwa ananihukumu kwenye mahojiano yangu mara nyingi na namba ambazo anazo.
Unaamini kwamba Jean Charles Ahoua sio namba 10 halisi ambayo Simba anao katika kikosi chao, lakini ndio mchezaji ambaye ana namba nzuri sio tu katika kikosi cha Simba, katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiongelea goal contribution yake ni double digits, hiyo assist pamoja na magoli. Unaona kama Simba akileta namba 10 mwingine anaweza akambeat Jean Charles Ahoua, au namba 10 gani ambayo unaweza ukamuona kwamba akija Simba Jean Charles Ahoua anaweza akaanzia katika benchi?
Of course umeongea kiufundi, lakini ukitaka kuangalia, ukitaka kumhukumu Jean Charles Ahoua na kuhukumu kwa namba alizonazo.
Now ameconsider kwenye consideration yake ameinvolve kwenye goli 23 akiwa amefunga 15, ametoa assist 8. Lakini angalia namna ambavyo yeye kama playmaker anapaswa kuwa. Playmaker he should be assist, yani yeye kazi yake ni kuassist. Sisi tunachofahamu kazi ya playmaker namba 10, kazi yake ni kutoa mapande ya pasi clinical. Yani anapiga zile penetration passes, yani pasi za uhakika ambazo watafunga watu wengine. Utampata hapo mshambuliaji ambaye yeye ndo amehusika kwenye idadi kubwa ya magoli, lakini ukiangalia mostly yeye amehusika zaidi kufunga kuliko kuassist. That's not number 10.
According kwa takwimu katika CAF Confederation Cup, Jean Charles Ahoua alipiga key pass 28. Huoni kama safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo inaongozwa na Leonel Ateba pamoja na Desi Mukwala imekuwa changamoto kubwa pia kumnyima Jean Charles Ahoua katika eneo la assist, kwa sababu inaonekana set pieces anatumia vizuri zaidi kwenda kuongeza namba zake, lakini
No, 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 no. Unauliza swali zuri na kukatisha tu. Jean Charles Ahoua anapiga, umesema key passes, amehusika kwenye pasi nyingi sana na ana namba kubwa sana kwenye CAF.
yes.
Lakini hizo key passes, je, zilikuwa ni successful passes? Yaani pasi ambazo anapiga zina uhakika? Kwa sababu unaweza ukapiga, mimi naweza kupiga pasi nikiwa siko katika eneo sahihi ya kwenda kumaliza mchezo. Niambie, Jean Charles Ahoua amepiga pasi ngapi katika eneo la mwisho kwamba this is clear chance? Yani hapa hata wewe ukiingia tu unaweka. Jean Charles Ahoua amekuwa akitengeneza chance ngumu sana ambazo kwangu mimi nyingi hazina manufaa. Amekuwa akijinufaisha yeye zaidi kwa maana kujitengenezea mazingira, eti afunge au atoe pasi. Amehusika kwenye pasi 8. Faisal Salum, that's number 10. Amepiga mpaka sasa hivi pasi 13 za magoli. Na hizo pasi sio kwamba hawezi kufunga. Trust, nisikilize vizuri bwana ndugu yangu Robi. Yule sio kwamba Faisal Salum hawezi kufunga, anaweza kufunga, lakini anaona mimi acha ni specialize. I need to specialize kwa ajili ya kupiga tu pasi niwe top assist nikimaliza msimu. Ana assist 13 amewacha tu mbali. Jean Charles Ahoua ukiangalia pasi zake nyingi ni ngumu, impossible angles na mambo kama hayo. So to me I think ndio maana, kwani wewe umeniuliza swala lakini Fadlu Davids huwaga anasemaje? Anasemaje Fadlu Davids kwenye press zake akiwa anazungumza?
Yeah. Fadlu anasema kwamba anahitaji namba 10.
Why?
Kutokana pia na yes.
Hapo sasa kurudishia wewe, why?
Mimi naamini kwamba Jean Charles Ahoua ni namba 10 ambaye in term of numbers yeye atakupa, lakini atakupa vitu vingine ambavyo unahitaji as a playmaker. Ni ngumu sana kwenda kukupa kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiongelea kama nambari 10 ambaye unahitaji numbers tu, yani utamdai numbers mwisho wa siku, Jean Charles Ahoua atakupa hicho kitu. Lakini ukija sasa katika eneo la ku play make team, kwamba team jinsi gani ambavyo inavyocheza, eneo la mbele, ma wings jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kupeleka huduma mbele yao, imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake. Ndio maana ukifuatilia assist zake nyingi sana zinakuwa katika set pieces, kama sio kona basi ni fouls.
So is that playmaker?
Sio playmaker, japo ni attacking midfield.
Gela. Thank you. Tumepata picha hapa kwamba Simba they need enough playmaker. Yaani wanahitaji complete playmaker ambaye kazi yake. Sasa hapa ndo watu wanakasirikaga nikianza kusema Chama. Watu wanachukia. Yaani mtu anataka kufuata hadi nyumbani. Mimi sasa hivi siwaambia tunaishi wapi. Sasa nikiwaambia Simba kwa hiki kikosi walichonacho kwa sasa, wachezaji wachanga ambao wanauhitaji mchezo, brain ya Chama inahitajika pale. Kwa nini? Mchezaji ambaye ana composure hali ya juu hasa katika eneo la mwisho. Sasa hicho Jean Charles Ahoua hana.
Unaamini kwamba Faisal namba 10 ambaye ni enough akija Simba anaweza compete hata katika mashindano ya CAF?
Ya, kwa sababu Faisal atakuofa vitu vyote. Jean Charles Ahoua of course atakuofa leo kafunga hapa free kick, si ndio?
Yeah.
Ndio maisha aliyochagua. Atakuofa penalty? No one can stop Jean Charles Ahoua to score when it is come to penalty. Yaani atakufunga tu. Makipa nimemuuliza siku moja Jonathan Naima ananiambia katika watu wagumu kuwakaba au katika watu wagumu kuweza kuwa scan wakati anapiga penalty ni Jean Charles Ahoua. Of course hiyo ni maeneo yake. Lakini Faisal Salum atakuofa vitu vingi. Kwanza flexibility, unyumbulikaji. Playmaker anahitaji kunyumbulika. Lakini second balls na ile mipira ambayo ni kama rebound ambayo goalkeeper either ameutema, mabeki wameutema, Faisal Salum hakuachi. Kingine, Faisal Salum ni mchezaji ambaye akipoteza mpira yuko very quick kwenda kuokoa, na pia ni mchezaji punda uwanjani ambaye anasafa, yani ana uwezo yes, ana uwezo wa kucover distance kubwa uwanjani.
Maeneo mengi ya uwanja utamuona, yes.
Wao wasema mchezaji ambaye anakuwa na ile work rate kubwa. So to me nafikiri Faisal Salum leo, ndugu yangu Robinson, mimi nakukubali sana kwenye uandishi wako Robinson, Mimi ukiniambia Faisal Salum na Jean Charles Ahoua unataka moja kwenye timu yako. Brother, mimi Jean Charles Ahoua kesho mabegi anabeba. Kwa nini asibebe mabegi? Tena anapandia kia pale? Kia. Kwa nini? Jean Charles Ahoua leo mwenye mechi tight, mechi ngumu, Jean Charles Ahoua anashindwa kukusupport leo maeneo kama yale. Haya, wewe ndio playmaker unaotegemewa. Najua amechoka, lakini sio hapa, siwezi kuzungumzia hii ya leo. Leo namsamehe. Mechi nyingi sana hapo nje ya 18 au katikati ya uwanja, Jean Charles Ahoua anapoteza pasi nyingi sana, lakini pia ni namna ambavyo tactical awareness hasa kwa upande wa kupiga pasi hayuko very quick, ana delay nyingi, kwa maana anapenda sana kuhold mpira. That's not playmaker. Sasa hapo unanipata vizuri.
Yeah, nimekupata, lakini umeongelea swala la playmaker, lakini pia kwa Faisal kipindi ambacho anaondoka Young Africans, yeye alikuwa as a attacking midfield. Sio, unaelewa? Kama attacking midfield ni mtu ambaye anaweza kushambulia nafasi, lakini pia mimi ukiniambia namba 10 ambaye ni playmaker, kuna Chama Clatous, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Arthur Bada ambaye ni wa Singida ES Black Stars.
Ambaye uko Singida, yeah.
Hao ndio namba 10 playmaker ambao msimu huu walikuwa katika NBC Premier League. Lakini Faisal ni attacking midfielder ambaye naye ana creativity. Ni attacking midfielder ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Jean Charles Ahoua yeye kwamba ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini ni finisher mzuri. Yaani anaweza kutumia nafasi vizuri kwa kufunga magoli. Kwa hiyo the way ambavyo Jean Charles Ahoua amekuwa na numbers nzuri katika ufungaji wa magoli, kama last season kwa Faisal amekuwa na ubora mkubwa sana katika ufungaji wa magoli, lakini msimu huu ameamua kwamba natengeneza tu, kwa nikifika katika eneo la mbele kuna Sila, sijui kuna Blancos, kuna Sadun, naweza nikatengeneza nafasi. Lakini kwa Jean Charles Ahoua yeye ameamua kama mimi nitascore.
Nifunge tu, yeah.
Yes, mimi nitascore. Lakini ukija kwa Stephane Aziz Ki, kwa Chama Clatous, ukija kwa Arthur Bada, wao ni creativity zaidi.
Wanapika.
Hata Stephane Aziz Ki msimu uliopita alipokuwa top scorer, yeye alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anafunga, lakini angalia namba zake za kutengeneza double digits. Kwa hiyo unaona namba 10 ambaye is a complete number 10. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniambia kwamba list a complete number 10, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Chama Clatous, kuna Arthur Bada ambaye ni msimu wake wa pili.
So Faisal to me is versatile, eh? Kwa mchezaji ambaye unaweza kumtumia katika maeneo mengi, lakini akakuofa hicho ambacho unakihitaji kwa Stephane Aziz Ki, kwa Chama Clatous.
Yes.
Kwani si tunachokihitaji kwa namba 10 au attacking midfielder ni nini?
Mtengenezaji wa nafasi, playmaking, lakini energy yake kubwa sana kushambulia nafasi.
Haya, huyo Faisal anafanya nini katika yote uliyosema?
Faisal anatengeneza, ana uwezo huo, tena ameimprove sana game yake. Lakini pia kitu cha pili ana uwezo wa kushambulia nafasi. Lakini kitu cha tatu pia ana uwezo wa kufunga.
Sasa how can you rate Faisal Salum with Jean Charles Ahoua?
Cha kwanza sijamfananisha Faisal na Jean Charles Ahoua. One of the best midfield ambao tunao Tanzania, raia wa Tanzania ni Faisal. Hata katika top 5 ya midfield ambao ni attacking au number 10 ni Faisal Salum. Katika misimu miwili amekuwa na numbers nzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia namba za Jean Charles, nafikiri Jean Charles ukitaka tu kumkosoa namba zake tu, yeye anaweza kukuletea namba zangu hizi hapa.
Involvement yake uwanjani?
Imekuwa ni ndogo sana. Yaani kwamba hata katika game ya leo ni kwamba tumemuona tu katika goli tu amepop up kwenye goli basi, lakini angalia hata zile runs zake hazikuwa nzuri ndani ya uwanja. Sio katika game ya leo Simba akiwa ana game nzuri, ni mtu ambaye anashindwa kwenda kuturn up na kuisaidia Simba katika eneo la utengenezaji wa nafasi. Lakini ukija katika eneo la numbers, amefunga magoli mangapi, ame assist ngapi, inaweza kawa ni moja kati ya sehemu ambayo akakuhukumu katika eneo.
Ngapi ya?
Lakini ukifuatilia kwamba amefungaje na ametengenezaje, sasa ndo changamoto hapo. Sio combination plays, inakuwa ni set pieces, lakini pia inakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo labda combination play katika assist zake nafikiri kama sio tatu ni nne.
Kwa kati ya Faisal na Jean Charles Ahoua unaondoka na nani?
Faisal always.
Thank you. Na mwisho kabisa, una la kuwadai Simba katika hatua hizi ambayo wametolewa leo?
Siwezi nikawadai Simba kwa sababu wakati msimu unavyoanza, chukua shabiki wa Simba mwambie kwamba msimu huu mtafika fainali ya CAF Shirikisho, msimu huu mtafika nusu fainali ya CRDB Federation Cup, lakini itabaki game mbili then mkiwa tofauti alama moja katika ubingwa. Anaweza akakataa akakupiga kabisa. Lakini angalia jinsi ambavyo Fadlu ametengeneza kikosi na kuonyesha nini ambacho anaweza kwenda kukionyesha. Kwa upande wangu mimi nafikiri kwamba hakuna cha kumdai Fadlu, lakini kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni maboresho ya kikosi kuelekea next.
Sasa unamdai Mo sasa tajiri. Na Fadlu mwenyewe kwa ajili ya scout, sio?
Yes, manake yes, kwa wachezaji gani ambao utawaleta kuofa, kwa sababu katika eneo la ushambuliaji yes, kamleta Leonel Ateba, mazingira sijui, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye ameshindwa kuclick moja kwa moja katika kikosi cha Simba.
So unapitisha panga la nyuma.
Yes, nafikiri ni moja kati ya mchezaji ambaye Hata deserve kusalia katika klabu ya Simba. Lakini kuna Valentin Nouma ambaye akiwa akipewa nafasi leo atakuofa, kesho consistency anakosa. Lakini Debora Fernandes alianza vizuri, lakini katikati mwa msimu ameonekana amepotea kabisa. Lakini Okejepha ambaye umemwongelea mwanzoni ni mmoja kati ya wachezaji ambao sidhani kama nafasi ya kusalia katika klabu ya Simba. Hata Budo Mutale ameclick katika nyakati ambazo Simba walikuwa wanamhitaji sana katika back to back games, lakini Simba anahitaji mchezaji ambaye atawaofa zaidi katika nafasi yake.
Kwa Budo unaweza ukamtoa nawe kwenye usajili wako ujao.
Inategemea nani ambaye unamleta katika kikosi.
Kwa namna ambavyo umemtazama Budo unaweza ukamuondoa kwa uwezo wake alionao alioonyesha ndani ya muda
Kuanzia mwanzo wa msimu naweza nikamuondoa Budo Mutale.
kwa sasa,
Lakini kwa hizi game nne ni kama mwambia wait kwanza. Then nataka unionyeshe hichi kitu ambacho umemalizia mwisho wa msimu.
kwa sababu si alipewa mkataba wa miaka miwili, sasa hivi ana mkataba mmoja unasalia.
Yes, wa mwaka mmoja.
Simba anapaswa kumchunguza, sio?
Yes, ni kwamba wait kwanza, then first round ya msimu unaofuata unanionyesha nini? Then katika dirisha dogo ukishindwa kuclick sasa naweza nikakutoa. Yes.
Oh, inabidi abaki.
Yes, Budo anabidi abaki for the second chance, lakini wengine ambao wameshindwa kuona, nafikiri wachezaji ambao wamekuja katika dirisha kubwa ambao ni wageni wameclick, Musa Kamara pin pin, lakini Jean Chezo kutokana na namba zake, lakini unakuja kwa Elie Mpanzu ambaye ameonyesha performance nzuri, Chamou Karaboue ameonekana kuwa backup nzuri, lakini akipewa nafasi pia ana deliver. Kuna wachezaji ambao ni wachache sana. Kwa hiyo katika eneo la dirisha la usajili, kwanza unahitaji a striker, a number 9, mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli. Lakini pia unahitaji creativity, a number 10, lakini unahitaji namba 8 ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuamua.
So ule Musa Balakonte ambao wanamtaja inabidi wahangaike naye hadi wampate.
Yes, wanabidi wahangaike naye kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kwenda kuadd kitu cha muhimu sana katika klabu ya Simba. Lakini pia unahitaji walinzi wawili wa pembeni ambao wanaweza kwenda kusaidia Zimbwe pamoja na Kapombe. Sidhani kama ni wachezaji ambao wanaweza katuofa misimu minne mbele katika energy hii, maanake unahitaji wachezaji ambao wakiondoka hawa nani ambao wanaweza kwenda kureplace nafasi zao.
E bana, ni Kevin Robinson. E bana, wakufollow vipi Instagram mwambie?
Natumia Kevin Robson underscore.
Huyu ni mmoja wa waandishi wazuri sana, anajua kuandika uchambuzi, anakuchambulia yani kinamba, kitakwimu, lakini pia kimifumo. Kwangu mimi kwa Arusha, huyu jamani Christ of all time. Sasa wanaweza wakanipiga watu sababu ni kijana mdogo ana ndevu, lakini kwa Arusha, mimi mwenyewe nimetoka Chuga. Jamani, watu wa Arusha, nyie tunajua kazi yenu utalii, kupanda milima. Huyu mwamba amewekeza kwenye mpira. Kwa hiyo hiki kichwa bana kinapaswa kuja mjini Dar es Salaam. Mimi nimefurahi na of course na appreciate kile unachokifanya. Maliza chuo ndugu yangu, uje mjini, mji unakuhitaji kaka. Sasa hivi kumebaki watu wanaopiga kelele, watu wanaopiga zumari, na watu waliobaki sasa hivi ndugu yangu ni watu ambao wewe unaona fujo zilizopo. Tukisafiri kidogo na Morocco ndugu yangu naambiwa mimi nimelipiwa tiketi. Ndio hivyo siasa zimebaki. Ila wewe baki huko. Wewe ndugu yangu sio kaingia huko. Ugumu huko.
Sawa sawa.
Nakubali uwezo wako bwana.
Shukrani sana.
Unamaliza lini bwana uje mjini? Au tayari?
Ataongea.